Kwa sasa tunaelekea katika kaunti ya Nyeri ambapo tunakwenda kuungana na mwanahabari wetu Martin Munene atueleze yanayojiri kuhusiana na shughuli nzima ya kuhesabu watu katika sensa ambayo inaendelea kwa sasa. Martin Munene, pengine tueleze katika kaunti hiyo hesabu imetokea ni vipi, ni watu wangapi ambao kama unaweza kukisia tayari wameweza kuhesabiwa na shughuli inakwenda namna gani?
Naam, asante sana na bila shaka shughuli hii ya kuhesabu watu katika kaunti hii ya Nyeri ilianza siku ya Jumamosi kama mahali pengine kote nchini. Niseme kwamba hii leo hapo awali tuliweza kuzungumza na mtu ambaye ameweza kusimamia kaunti hii ya Nyeri na eneo lote la kati, County Commissioner Bwana Wilfred Nyagangwa alikuwa anatueleza jinsi mambo yalivyo, na tuweze tu kusikia kwa kifupi jinsi alivyosema kuhusu shughuli hii, alafu tuweze kuzungumza na baadhi ya wakazi.
Hii kazi ya sensa imeendeshwa vizuri sana katika Central Region. Kwanza mimi nimehesabiwa. Number 2, tuliweka mikakati because hii kazi tumepanga karibu mwaka moja maneno ya sensa. Tulihakikisha kwamba the number of enumerators across the region were provided by security. Walikuwa na wasee ya mitaa, wengine na machiefs, wengine they were accompanied by police officers. Kulingana na area tulikuwa naona that iko ilikuwa na tatizo kidogo.
Naam, alikuwa anasema kwamba wameweza kuweka mikakati kuhakikisha kwamba swala la usalama limezingatiwa, na pia vile vile alikuwa anasema kwamba wameweza kuhakikisha kwamba biashara, kwa mfano biashara ambazo zinafanya kazi ya kuuza vileo vimefungwa. Lakini baadhi ya watu ambao nimeweza kuzungumza nao hapa katika mji wa Nyeri, wengi wanasema kwamba bado hawajahesabiwa, wengine wakisema kwamba kuna watu ambao waliweza kufunga safari kufika katika kaunti hii ya Nyeri kutoka maeneo mbalimbali, walikuwa wanatarajiwa waweze kuhesabiwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, lakini waliweza kurudi katika kazi zao bila wao kuweza kupata kuhesabiwa. Na niweze tu kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa tujue wao wameweza kuhesabiwa au vipi. Anataka kuniambia unaitwa nani kwa kifupi na unieleze wewe umehesabiwa na shughuli hii unaona ikiendelea vipi?
Kwa majina ninaitwa Masi Kagiri na hadi saa hizi sijahesabiwa. Nilifika nyumbani mapema sana the day before yesterday na sijaona mtu mwenye amefika nyumbani wa kunihesabu. I think the challenge ilikuwa ni mvua, sijajua bado ni nini. Jana pia nikafika mapema, sijapata mtu mwenye ameingia pale, na kwa hiyo kwa saa hizi nimefunga safari naenda Nairobi sababu ya kazi. Then sijui kama wakienda pale wakipata wale watu watapata kama watauliza maswali on my behalf. Sijaelewa bado vile kutakuwa, so I'm hoping that by the time narudi kesho watakuwa wameongezea pia masiku ndio niweze kuwa kwa hiyo shughuli.
Naam, asante. Haya, na tuweze kuzungumza na bwana mwingine hapa. Nataka kuniambia unaitwa nani na utueleze wewe umehesabiwa na labda shughuli hii unaona ikiendelea vipi?
Okay, kwa majina naitwa Joseph Nyaga. Ambao kwamba kuna zile changamoto sana kubwa sana kwa sababu kama mimi sijahesabiwa na nilikuwa nimewangoja sana Saturday sikuwapata, na ikawa sasa wakati nienda kanisa kukuja sikuwapata. Sasa kuna zile sasa changamoto kama sisi wafanyi biashara, kama mimi napika chapati huku Nyeri, na sasa tunaona kwamba kuna zile shughuli tunaambiwa kwamba na tukifungua tutashikwa. Sasa kuna zile changamoto tunaweza sema kwamba waongeze wafanyikazi kwamba hivyo sasa hiyo kazi iwe inaisha kwa haraka.
Naam, asante. Haya, na tukimalizia tumalizie na bwana huyu hapa. Kwa kifupi sana tuambie unaitwa nani na wewe umeweza kuhesabiwa?
Mi kwa majina naitwa Mathenge na mfanyikazi hapa Nyeri, na mi nimehesabiwa na nimeona hiyo shughuli inaendelea salama juu walikuja jana na tukahesabiwa. Angalau maswali ni mingi, lakini tulivumilia tu na tukajibu yote na nikaona iko sawa.
Naam, asante.
Yeah.
Haya, asante.
Karibu.
Haya, huwa anasema kwamba amehesabiwa lakini maswali ni mengi. Lakini baadhi ya watu ambao nimeweza kuzungumza nao wanasema kwamba bado wanasubiri waweze kushiriki katika mradi huu wa serikali wa kuhesabu watu, lakini changamoto wanasema kwamba ni kama wanangoja lakini watu hawafiki. Mmoja amesema kwamba yeye alisafiri kufika katika kaunti ya Nyeri ili aweze kuhesabiwa alafu arudi mahali ambapo anakaa, lakini sasa wanasema kwamba anaenda lakini bado hajahesabiwa. Hivyo basi mwito wa wana Siasa haswa katika eneo hili la kati na maeneo mbalimbali ambao walikuwa wanataka watu waweze kurejea manyumbani ili waweze kuhesabiwa, ni kama basi hautakuwa umefua dafu ama hautafaulu. Maanake watu ambao walikuwa wamesafiri si wote waliweza kuhesabiwa. Kwa mfano, kaunti ya Nyeri kuna maeneo bunge mawili ambayo yako katika hatarini ya kuweza kutupiliwa mbali kama idadi inayofaa kufikiwa haitaweza kuafikiwa. Hivyo basi tutaweza tu kungoja tuweze kuona ama shughuli hii itaendelea jinsi serikali inavyotaka ama mambo yatakuwa vipi, lakini kufikia sasa kuja kuwa na visa vya utovu wa usalama ama maswala kama hayo. Shughuli imekuwa ikiendelea, wakazi wa eneo hili wakisema tu swala ambalo labda wangetaka lizingatiwe ni kuhakikisha kwamba shughuli hii inaendelea kwa haraka ili watu waweze kushiriki wote jinsi wanavyotaka. Na kutoka kwangu nikiwa kaunti ya Nyeri, sina la ziada, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.